Ni Gavana Nyoro kwenye hafla iliyoandaliwa na uongozi wa wazee wa Kiama Kia Ma katika eneo bunge la Juja, ambapo walikubaliana kushirikiana na kuhakikisha wanaendesha mpango wa kupata sahihi pamoja. Hafla hiyo ikiwaleta pamoja viongozi wa wazee hao kutoka maeneo bunge yote 12 ya Kiambu na hata mfalme wa nne wa Agikuyu Thiong'o wa Gitau. Kulingana na Nyoro, amedokeza kiini haswa cha kuwashirikisha wazee hao ndani ya mpango huo, huku akishikilia kuwa mambo yanayojadiliwa katika ripoti ya BBI yanahusu wanajamii kwa asilimia kubwa, kando na masuala ya siasa.
Kama unajua, kwa tabia yetu ya Kikikuyu, mzee akisema ndio, nyumba yake yote inafuata. Kwa hivyo tungetaka kushukuru hawa wazee kwa sababu tunaanza tu mpango wa leo wa kuchukua signature na tumeanza na wazee,
Vilevile ameeleza kuwa ushirikiano huo utasaidia pakubwa watu wengi kushiriki bila kufungiwa nje, kwani chama hicho kina mizizi ya kutosha kuanzia mashinani.
na tumekubaliana hiyo ndio itakuwa njia ile tutafuata. Hiyo njia yote tutakuwa tunaihusisha ili tuchukue signatures mingi vile inatakikana.
Kwa upande wao, wazee hao wameahidi kuunga mkono ushirikiano huo na kuhakikisha wamefikia lengo kuu lake, kuona ndio mwanga wa jamii katika masuala mengi ikiwemo ile ya kisiasa. Njoroge Miano ni mwenyekiti wa wazee kaunti ya Kiambu kwa sasa.
Gavana ametuachia vitabu. Mimi kama county chairman niko na sub county 12, na kila sub county lazima iende na kitabu ndio wapelekewe mpaka kule mashinani kule. Sasa tunasemanga moto mahali mwaki inaanza. Na sasa hiyo signature tumeweka saa hii itaenda mpaka kule kwa miaki, kila mzee awe ameweka sahihi.
Haya yanajiri huku kaunti ya Kiambu ikikusudia kupata sahihi zaidi ya milioni 1 kwa kuleta makundi mbalimbali pamoja, yakiwemo yale ya vijana, akina mama na hata kanisa. Paul Njau, Runinga ya K24, Wikendi.